So welcome guys. Kama kawaida mimi ni Kawe na mimi ndo nakuanga host wa Original East Media. Mada yetu ya leo ni kwa nini wababa wa Kiafrika huwa wanawatekeleza watelekeza why they abandon their children. Oh my God, I can't pronounce that word. Na watu wanasema I'm pretending. I'm not pretending. That word is so difficult for me. Sijui kwa nini wanaichanganya, mix up. So why African fathers abandon their children, ama kwa nini wababa wa Kiafrika they don't take care of their children, alafu baadaye hawa watoto pengine wakifanikiwa they don't support their dads or they don't want to know anything about their dads. Ni sawa hiyo? So that is our topic.
Ah, okay, yeah, ni jambo zuri. Sababu zinakuwa ni nyingi sana ukiangalia kwa nini watoto wanakuwa, kwa nini wababa wa Kiafrika hawajali watoto wao na watoto wao wakija kufanikiwa wanakuwa hawajali baba zao. Ukiangalia kwa asilimia kubwa, mimi naweza kusema kwamba ni muhanga wa hicho kipengele kwa sababu
Kipengele gani?
cha kutokuhudumiwa kipindi wakati nipo mdogo, yaani ni kama nilitelekezwa kwa kipindi fulani, lakini unajua tena kutelekezwa.
Ah, okay. Yeah, kutelekezwa.
Sasa maisha kama unavyojua yanaenda yanabadilika, na asilimia kubwa sisi watoto ambao tumelelewa na kwa mama, kwa maana nyingine, unajua asilimia kubwa wazazi na wenyewe huwa wanagombana kwa sababu zao binafsi, lakini ule ugomvi wa wazazi unakuja unajikuta wakati mwingine ule hama unaenda kuhamia kwa watoto, sawa eh?
Yeah.
Na ukishahamia kwa watoto inakuwa ni changamoto moja kwa moja. Subiri kwanza.
Mimi nadhani kwanza sosi ya wababa wengi wa Kiafrika kuwatelekeza watoto wao ni hali za kiuchumi, naweza nikasema. Alafu pia ukiachana na hali za kiuchumi, nadhani wengi huwa wanajikuta wanafikia hiyo hatua ya kupata watoto wakati hawajajiandaa bado. Baada ya kumtelekeza mtoto, mama wa huyo mtoto atakuwa anampandikiza sumu mwanaye au maneno mabaya juu ya baba yake kwa sababu ya hicho kipindi cha msoto atakachokuwa anakipitia. Hiyo hard time itapelekea mama amtengene au anamjengea taswira mbaya mtoto juu ya baba. Na kikawaida mimi ninachotambua ni mtoto kwa sehemu kubwa anajengeka sana kisaikolojia na kiuelewa katika zile steji za awali sana. Kwa hiyo kitu atakachoambiwa na kufundishwa kipindi akiwa mdogo itakuwa ni kitu ambacho kina influence sana kwake. Kwa hiyo hata akikua huko mbeleni sidhani hata kama atakuwa na passion juu ya baba.
Lakini kama ni hali ya kiuchumi, mbona waki bado huwa wanaenda wanapata watoto wengine?
Ya, ni sahihi kwa sababu ile act huwa haijalishi uko na uchumi kiasi gani, lakini mtoto atakapopatikana, yale maisha baada ya mtoto ndio hayo yanayohitaji uchumi. Kwa hiyo wakati wa kufanya act haijalishi mtu anakuwa kwenye uchumi kwa namna gani, it's okay, anaweza akafanya, lakini baada ya mtoto kupatikana sasa ndio huyo atakayekuwa na demand uwe na level fulani ya uchumi au uwe na maisha fulani ambayo utaweza kujisupport wewe, mama pamoja na mtoto husika. Kwanza ni wanaume wengi kwa sababu
Chenye na
ndio
Chenye nilikuwa namaanisha ni kwa nini hata kama hali yao ya uchumi pengine sio hiyo, sio haikubaliani at that moment, kwa nini bado hata wakiondoka kwenye wataenda wafanye watoto wengine bado?
Nadhani bado still nitarudi pale pale. Unajua kufanya ile act ni kitu rahisi, lakini consequences baada ya hiyo act ndio kidogo inakuwa inahitaji preparation, umeona? Kwa hiyo haijalishi, na ndio maana unaweza ukapatana hata na wanafunzi ambao kimsingi wanawategemea wazazi, wako yani hawako na pa yoyote kiuchumi, lakini hiyo act wanafanya, umeona. Lakini baada ya mtoto kupatikana sasa, hapo ndio nadhani wengi huwa wanakimbia kwa sababu anakuwa ana think like tamsupport vipi mwanangu wakati hata mwenyewe si bado kujitekea ni tatizo. Umeona? Naona option iliyokuwa nzuri kwake ni kukimbia au kutelekeza. Kwa hiyo haijalishi ata impregnate wangapi. Alafu na kikawaida mambo mengi sasa haya yanayopelekewa na miemko ni rahisi, emotions ni rahisi sana kusahaulika. Yeah.
Lakini mbona basi mtu kama anajua siwezi kutana na majukumu ya kulea mtoto, mbona mtu asitumie condoms? Kuna condom and they are cheap.
Yeah, exactly. Sasa hapo nadhani pia ni elimu ambayo inatakiwa itolewe haswa kwa wanaume na wanawake pia, kwa sababu kwenye act si mwanaume tu anayeshiriki, na mwanamke, ili wao wanakubaliana kwanza kitu tunachoenda kufanya hiki result zake ni moja, mbili, tatu. So if we are not prepared, better we use this.
Alafu huoni kama ni sawa wamama wakiwaambia watoto wao baba ni mbaya? Kama mtu amekuacha wewe unabaki una struggle na mtoto wako, basi mi naona naweza nikamwambia mtoto, "Ah, huyu ni mbaya, hakukutaka."
Yeah, ni sahihi, lakini mi naona kwa mama ni sahihi kuhate kile kitu ambacho baba alifanya, lakini kwa mtoto kupandikizwa sumu sidhani kama ni kitu kizuri sana, kwa sababu utakuwa unamnyima mtoto ile nafasi ya kuwa na baba, kwa sababu kama atamchukia baba, ina maana ata live whole life akiwa anahesabu yeye hana baba.
Yeah, lakini huyo ni baba gani mwenye ataenda akuja wakati mi nimekuwa, wakati I don't even need him, wakati haumuhitaji anarudi. Unamuhitaji wakati uko mdogo.
Yeah, exact. Lakini nadhani ni matter of mistake tu. Kama atakuja ataeleza situation iliyosababisha yeye akakimbia na ikawa sensible, nadhani hiyo imekaa kifamilia zaidi, itakuwa ni up to mama na mtoto sasa, weza watakubali hiyo apology or not.
Mi sioni kama hapo kuna kukubali apology, maanake kama mtu mzima na akili zake anibebeshe ujauzito, tumefanya sote, so tukue tu kuna pesa ama hatuna pesa, tumefanya wote. Aya, huyo mtoto amekuja, alafu wewe usepe, wewe uondoke, unibakishe na mzigo peke yangu, mi nibaki na lea, alafu nikishalea mtoto amefanikiwa, na wewe ukuje tumbo, ukuje uapologize tukubali. Ah, no. Uh-uh. Ukisepa wewe sepa kabisa.
Yeah, ni unachosema ni sahihi, lakini kitu kingine pia inatakiwa kikumbukwe ni nini ilikuwa source. Ndiyo ni makosa yamefanyika, lakini nadhani maamuzi yatatakiwa kuchukuliwa kulingana na current situation mtakao kuwa nayo kwa kipindi hicho, na ikizingatiwa pia wanadamu tumekuwa ni watu wa kutenda makosa kila leo, kwa day to day we keep on improving. Huwezi jua maybe hiyo ilikuwa kwake ni the biggest mistake ambayo amewahi kufanya the whole life, wakati vitu vingine yuko safi.
Yeah, lakini hiyo ina happen sana Afrika kwa kweli. Very many children wamelelewa either na mabibi zao ama wajomba, shangazi. Yani it is happening so much. Oh, kwa kweli tuseme
Kwa kesi ya Afrika, jambo la kwanza naweza nikasema pia ni hiyo sexual education kwa sisi kidogo imekuwa ni kitu ambacho mtu anakuja kukutana nacho ukubwani, weza atajifunza kwa marafiki au kwa baadhi labda ya ndugu, sasa kama ni wa kiume kaka, kama ni wa kike labda dada.
Anapokuwa amekuwa kuwa, lakini ni kitu ambacho hakiwi offered hata tukiwa ndani ya familia, na hii nadhani inakuwa ni changamoto sana mtu anapo sasa kuja kuwa na hizo affairs, anashindwa kutambua ni maamuzi gani sahihi natakiwa kuchukua kwa situation hiyo kwa kama atakutana maybe na mtu ambaye ni influential, ni rahisi ku fall in trap, na ndio hiyo kijana anakuwa hana education ya kutosha, hana utambuzi wa kutosha. Binti the same. Kitu kinachotokea hapo ni kubebeshana ujauzito. Baada ya hiyo kijana anakuja kugundua kuwa I'm not ready for this, anakimbia. Binti hawezi kujisupport, atatelekeza, weza kwa mama, weza kwa bibi au whatever. Kwa nadhani kwa Afrika changamoto kubwa imekuwa ni hiyo.
Yeah, I think hapo penye unasema about sex education, I think hiyo ni tatizo kubwa sana Afrika. Manake nikicompare na Europe, wa youth wenye kubeba mimba ama kupata ujauzito kama hawajapanga huwa ni msiba wa kujitakia. Wanapewa elimu enough, so wanapewa hata protection. Msichana akishaanza, mzazi akishaona msichana wake ameanza kupata kukuwa na boyfriend, anampeleka kwa daktari aende akapewe dawa za family planning. Lakini sasa Afrika utaambiwa unachukua dawa za family planning, kwani wewe ni malaya, umeenda kulala na nani? Hmm?
Yeah, exactly.
Na kule,
Hata mtu akikuona unanunua condoms, anakushangaa wakati ni right choice kwa wewe kufanya.
yeah, so na wakati sasa mkikatazwa kufanya hata hivyo, mtu ataenda afanye huko kwa giza, alafu ndo matokeo yake hayo, mtu anabeba ujauzito at an early age, hauko tayari, you are not financially stable, yeah. Na kuna baki kunakuwa kuna watoto then hawana baba mama, anakuwa ni either baba peke yake ama mtoto yuko kwa bibi.
Exactly.
Yeah, anyway, mi pia naweza nikaongea from my own. Wazazi wangu walikuwa young, so nilikulia kwa bibi yangu, but babangu hakuni ati eti akatutoroka.
Okay.
No, they are still together with my mom, but they were young, so bibi yangu akanichukua, yeah, na wazazi wangu bado wakiendelea na maisha yao.
Okay, hongera. Nadhani wao walikuwa emotionally stable kuwa hii ni result ya tulichokifanya, so ni bora tumpeleke kwa bibi ambaye anaweza akamsupport, si tuendelee na maisha, tutakapokuwa stable tutamchukua mwenetu.
Yeah, but I think walikuwa wanapendana.
Yeah.
I think walikuwa wanapendana, so yeah, sio eti mtu unabebesha mwenzako ujauzito alafu wewe unahepa, unaenda unamwacha mtu anang'ang'ana na mtoto, anang'ang'ana na mtoto, alafu akishapata mtoto, akishafanikiwa, wewe unataka urudi.
Exactly.
Pia mimi naweza nikamsingizia mtoto wangu nikamwambia usimwangalie babako, maanake bringing a child up is difficult,
Yeah.
sio rahisi.
Ina ndio.
Yeah.